Kila kitu unachokiona hapa duniani huwa kinatoa nguvu fulani. Hata hizi pesa unazoziona hapa, hizi nilizozishika, zinatoa nguvu fulani. Na ukiona pesa ina flow mahali fulani, either katika biashara yako au katika kazi yako, jua kwamba lazima kuwe na nguvu ambayo ina support kuweza kuvuta hizo pesa ziweze kukufuata. Amini usiamini, hata unapotembea njiani ukikutana na jiwe, jiwe pia linatoa nguvu fulani. Sasa zipo nguvu za aina mbili, kuna nguvu nzuri na nguvu mbaya. Sasa pesa huwa zinavutiwa na nguvu nzuri. Ukiona mambo yako yanaenda, ukiona biashara yako inakuletea faida nyingi, fahamu kwamba kuna nguvu nzuri inatawala katika biashara yako na katika nyumba yako. Sasa leo nataka nikuelekeze namna ya kutengeneza mazingira mazuri, atmosphere nzuri itakayoweza kuvutia nguvu ya pesa iweze kuflow katika maisha yako au pesa ziweze kukaa katika maisha yako. Vipo vitu vingi sana ambavyo tulishajadili huko nyuma, lakini leo nataka to deal na nguvu inayovutia pesa. Naomba ufahamu kitu kimoja. Ndani ya nyumba zetu tunazoishi huwa tunazungukwa na nguvu, na nguvu hizo zinaweza zikawa ni nguvu nzuri au nguvu mbaya. Na nguvu mbaya si lazima uletewe na mtu mwingine. Nguvu mbaya unaweza ukawa unaitengeneza hata wewe mwenyewe au watu ambao mnakaa ndani ya nyumba. Sasa kabla sijaendelea na maelezo mengi, ngoja kwanza nikuoneshe vitendo. Hivi vitu unavyoviona hapa ni vitu ambavyo utakwenda kuvitumia katika kubalance atmosphere ndani ya nyumba yako au ndani ya chumba chako. Hapa tuna chumvi ya mawe na pia tuna glass mbili pamoja na karafuu. Hivi vitu tutakwenda kuvitumia katika hii spell yetu ya kwenda kusawazisha energy ndani ya nyumba na kukaribisha energy ya pesa. Yaani leo tuna deal na energy ya pesa. Sasa niangalie kwa makini. Utachukua kijiko kimoja cha chumvi ya mawe. Nafikiri unaweza kuona hapo jinsi ambavyo ninapima chumvi katika kijiko kama hivi. Sasa hii chumvi ya mawe nitaidumbukiza katika glasi yangu ambayo nimeshaiandaa. Unaweza kuona kama hivi. Like that. Hii ni chumvi inayotoka baharini ambayo haijafanyiwa processing zozote zile kupitia kiwandani. Na nikusisitize tu, ni muhimu ukatumia chumvi hii kwa sababu ndio yenye nguvu zaidi na ndio ambayo itakuletea matokeo mazuri. Sasa basi, baada ya kuweka kijiko kimoja cha chumvi ya mawe katika glasi yako, utamiminia maji.
Zaidi.
Haya ni maji ya kawaida kabisa, unaweza ukachota popote pale. Unaweza ukachota maji ya bomba, maji ya mtoni, maji ya mvua, yani ili mradi tu yawe ni maji safi. Unaweza kuona jinsi ambavyo glasi yetu inaonekana. Sasa ndo nakuja kwenye somo lenyewe. Hii glass inafanya nini? Itakusaidia nini katika kuvutia nguvu ya pesa katika maisha yako? Hii glass kama unavyoiona, yani usikoroge wala usitikise. Utatakiwa kuiweka katika kona yoyote ile ya chumba chako, yani katika chumba unacholala. Itakusaidia nini? Hii itasaidia kuweza kufyonza energy mbaya ambayo ilikuwa inazunguka ndani ya chumba chako. Sasa narudi katika lile somo ambalo nilianza kuliongelea katika mwanzo wa video hii. Nguvu mbaya unaweza ukawa unaitengeneza wewe mwenyewe. Unaitengenezaje? Mnapokuwa na migogoro ndani ya nyumba, haijalishi unagombana na nani, mwili wako unatengeneza energy mbaya, una produce energy mbaya katika mazingira ya kuzunguka ndani ya nyumba yako. Hiyo energy mbaya inakuwa inarandaranda ndani ya chumba chako au ndani ya nyumba yako yote. Sasa unapoweka hii glass yenye maji ya chumvi, hii glass yenye maji ya chumvi inasaidia kufyonza zile nguvu mbaya zote ambazo zimetokana na magomvi yenu. Pia hata unapokuwa na mawazo mabaya, sisi ni binadamu, hatuwezi kuwa wakamilifu muda wote. Kuna muda unaweza kujikuta unaingiwa na mawazo mabaya, unaweza kujikuta unaanza kujiwazia vitu negative, unajiwazia kukata tamaa, unawaza kutaka kujitoa uhai wako, unaweza kumwazia mtu mwingine mabaya bila sababu ya msingi. Sasa hivyo vitu vyote vinasababisha miili yetu izalishe nguvu mbaya. Sasa hizi nguvu mbaya unafikiri zinaenda wapi?
Huwa zinarandaranda ndani ya chumba chako, na hiyo nguvu mbaya ikiwa nyingi, yani ikiwa nyingi kupita kiasi ndani ya nyumba yako, inasababisha kublock baraka. Milango ya baraka yote inakuwa inajifunga. Kwa maana hiyo basi, hata vile vitu vizuri inakuwa ni ngumu sana kuweza kuja katika maisha yako, ikiwemo pesa. Kwa hiyo basi, unapoweka hii glass, unapoiweka ndani ya chumba chako, inakusaidia kuweza kufyonza kila aina ya nguvu mbaya. Haijalishi hiyo nguvu mbaya imetokana na wewe mwenyewe au watu ambao waliingia ndani ya nyumba yako. Unachotakiwa kufahamu ni hiki hapa. Kitu chochote kile unachokiingiza ndani ya nyumba yako ni lazima kikuachie nguvu fulani. Kwa hiyo basi, hata wageni unaowakaribisha ndani ya nyumba yako, angalia sana, kuwa nao makini sana. Mgeni anaweza akakuachia nguvu nzuri, yani anaweza akakuletea baraka ndani ya nyumba. Unakuta kuna mgeni yule ukimkaribisha, baraka zinafunguka, yani hata ile energy, atmosphere ndani ya nyumba inabadilika. Lakini pia kuna wageni ukiwakaribisha ndani ya nyumba yako unakuwa umekaribisha balaa, mikosi inaanza kukuandama. Na hizi nguvu mtu anaweza asizilete kwa kukusudia. Unaweza kuta ni yeye mwenyewe tu kulingana na aina ya maisha yake anavyoishi, anakuwa amebeba nguvu mbaya, anakuwa amebeba nguvu ya mikosi, mabalaa na kila aina ya bahati mbaya. Sasa unapomkaribisha huyu mtu ndani ya nyumba yako, maanake ni kwamba anakwenda kuchafua hali ya hewa. Kama nyumba yako ilikuwa na nguvu nzuri, kunaanza kuwa na mvurugiko wa energy. Kunakuwa na energy mbaya na energy nzuri, na mwisho wa siku milango ya baraka inakuwa inajifunga. Kwa hiyo basi, unapoweka hii glass yenye maji ya chumvi katika chumba chako au katika vyumba vyako, itasaidia sana kuweza kufyonza kila aina ya nguvu mbaya ambayo iliingia ndani ya nyumba yako. Na baada ya muda mfupi utaona jinsi ambavyo mambo yanakwenda vizuri katika maisha yako. Na pia kama wewe ni miongoni mwa watu ambao huwa wanasumbuliwa sana na tatizo la kukosa usingizi, unakuta mtu halali usiku, yani hata afanye nini, mpaka wengine wanadiriki kutumia madawa fulani ili waweze kupata usingizi. Sasa zipo sababu nyingi zinazoweza kukupelekea wewe kukosa usingizi. Inawezekana ikawa ni sababu za kiafya au sababu za kiroho. Sasa kama huna tatizo lolote lile la kiafya, lakini unajikuta tu unakosa usingizi usiku, wenzio wamelala, wewe uko macho kama popo, chukua hii glasi yenye maji ya chumvi, weka chini ya kitanda chako. Utaona jinsi ambavyo utapata usingizi mnono na utalala kwa amani kabisa. Na pia kwa wale ambao wana watoto wadogo, unakuta mtoto analia sana usiku bila sababu ya msingi. Hapa naomba uzingatie hili. Hakikisha hana sababu za kiafya. Yaani analia tu from nowhere. Chukua glasi yenye maji ya chumvi kama hii, weka chini ya kitanda. Mwanao hatulia tena, atalala vizuri, ataamka akiwa na nguvu na mwenye mchangamfu. Yaani ninachokwambia, hii glasi ione hivi hivi inaweza kukufanyia miujiza ambayo hujawahi kuifikiria katika maisha yako. Ni kitu kidogo sana, ni maji pamoja na kijiko kimoja cha chumvi ya mawe, kitabadilisha maisha yako yote. Na unapofanya hili zoezi, hakikisha unafanya kwa imani, usifanye kwa kujaribu. Hii glass unaweza ukawa unaibadilisha kila baada ya masaa 24 au siku 7. Sasa hapo itategemeana na kiasi cha nguvu mbaya ambazo zitakuwa zinanyonywa kwenye glass. Je, utajuaje kwamba haya maji tayari yameshanyonya nguvu mbaya? We angalia pembeni ya glasi yako. Yaani si unaona haya maji yanaonekana kwa pembeni kwenye hii glasi. Na naomba nikusisitize tu, ni muhimu utumie glasi ambayo ni transparent, yani inayoonesha kitu kilichomo ndani. Sasa kama ukiona ndani ya glasi yako kuna uchafu, uchafu wote ule, inaweza ikawa ni uchafu wa mawingu mawingu au kama utando utando au maji kubadilika rangi, hiyo ni ishara kwamba nguvu mbaya tayari zimefyonzwa. Sasa kama ukiona ndani ya masaa 24 hakuna uchafu wowote ule uliojitokeza, usibadilishe hayo maji, yaache mpaka siku 7. Na ikifika ndani ya siku 7 ukaona kuna uchafu kidogo au hakuna uchafu, basi iache mpaka baada ya mwezi.
Lakini kama ukiona ndani ya masaa 24 haya maji yamebadilika, yameanza kupata utando utando fulani hivi au rangi inabadilika, yabadilisha haya maji, na unatakiwa kuyamwaga chooni. Nenda kaya flush chooni, usitupe mahali pengine popote. Ukitupa sijui nje ya nyumba yako, manake zile nguvu zinaendelea kurandaranda katika mazingira ya nyumbani kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hilo. Nenda ka flush chooni, kisha unaweka maji mengine tena pamoja na kijiko kimoja cha chumvi kama kawaida. Hiyo itakuwa inakusaidia sana kuweza kubalance energy ndani ya nyumba yako. Na kuna mbinu nyingine hapa nataka niwaelekeze. Hii sasa yenyewe ndio ina nguvu zaidi kwa sababu tunatumia na vitu vingine vya ziada. Nafikiri hivi vitu nilishawahi kufundisha nyuma, ila nataka tu kutilia mkazo kwa sababu kuna subscribers wapya, inawezekana hawakuona yale masomo ya nyuma. Sasa hii yenyewe nayo tunachukua kijiko kimoja cha chumvi ya mawe kama tulivyoanza katika ile mbinu ya kwanza. Utaweka katika glass na hakikisha glass yako ni transparent. Katika hii spell sikushauri kabisa utumie chombo cha plastiki. Unajua siku zote na kwa kawaida kabisa tunavyojua ni kwamba vyombo vya plastiki huwa ni cheap kuliko vyombo ambavyo sio vya plastiki kama vile vya kioo kama hivi au vyombo vya udongo. Kwa hiyo unapotumia chombo cha plastiki ni kama vile umeidharau hii spell yako, hujaipa thamani. Kwa hiyo hata matokeo yake yanaweza yasiwe makubwa kivile, na kama nilivyosema hapo awali kwamba kila kitu kinatoa energy. Kwa hiyo kama ukitumia kitu cheap, kitu chenye gharama ya chini, maana yake ni kwamba hata nguvu yake pia itakuwa ya chini, na ukitumia kitu chenye gharama kubwa, maana yake na matokeo yake pia yatakuwa makubwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hakikisha unajitahidi kutafuta vyombo ambavyo ni vya quality. Na kinachofuata katika hii spell yetu, tutahitaji kuwa na karafuu, na karafuu hizi zinatakiwa ziwe punje 7. Kwa nini punje 7? Kwa sababu namba 7 ni namba ya bahati, na bahati hiyo ipo katika pesa zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunatumia karafuu punje 7. Huwa ninapokea maoni kutoka kwa watu wa Kongo. Wengi wanalalamika, wanasema karafuu hawaijui. Jamani, karafuu kama unavyoweza kuiona ni hii hapa. Inawezekana majina ni tofauti, lakini ukiangalia kwa picha unaweza ukaona ni kitu gani. Karafuu ni hizi hapa. Kama uone vizuri unaweza kuona hapo vizuri katika video, karafuu ni hizo hapo. Inawezekana nyinyi katika nchi yenu mnatumia jina jingine tofauti na hili la karafuu. Kwa Kiingereza hizi huwa zinaitwa cloves. Kwa hiyo hizi ni karafuu, nazo tunaweka humo punje 7. Tuliweka kijiko kimoja cha chumvi ya mawe, kisha tumeweka karafuu punje 7. Baada ya hapo tutamiminia maji. Haya ni maji ya kawaida kabisa, unaweza kuyachukua mahali popote pale. Utamimina katika glasi yako kama hivi. Hakikisha usijaze sana yasije yakamwagika. Unaweza kuiona glasi yetu jinsi inavyokuwa. Chumvi imejitenga iko chini kabisa na hapa juu ni karafuu. Kisha tukamiminia na maji. Baada ya hapo utachukua sarafu, na sarafu hiyo ni muhimu iwe ya silver. Hii ni shilingi 500 ya Kitanzania. Kwa hiyo wewe unaweza kutumia sarafu ya aina yoyote ile inayopatikana katika nchi yako. Maadam tu iwe ya silver, utaitumbukiza katika glasi yako kama hivi. Kwa wale ambao nchini mwao hawatumii sarafu, yani hakuna sarafu kabisa. Nimegundua watu wengi wa Kongo wanalalamika kwamba kwao hakuna sarafu. Sasa usijali, kama nchini kwako hakuna sarafu, unaweza kutumia kito chochote kile cha silver. Unaweza ukaweka hereni, unaweza ukaweka bangili ya silver, au unaweza ukaweka cheni ya silver ya kawaida tu, sio lazima uende ukanunue yale macheni ya gharama kubwa, hapana. Ili mradi tu kiwe cha silver, utakitumbukiza katika glasi yako, utapata matokeo mazuri tu kama ambavyo wengine wameweza kupata matokeo. Sasa hii glass kama unavyoweza kuiona, huu mchanganyiko una produce energy nyingi sana inayovutia pesa. Yaani hii glass ina uwezo mkubwa sana wa kuvutia nguvu ya pesa popote pale itakapowekwa. Kwa hiyo basi unachotakiwa kufanya ni kuiweka hii glass katika kona yoyote ile ya chumba chako. Chumvi iliyopo humu itakusaidia sana katika kufyonza nguvu zote mbaya ndani ya nyumba yako, na karafuu itakusaidia kuproduce, yani zenyewe sasa zinapumua nguvu ya pesa, na ndani kwako kutaanza kunukia harufu ya pesa. Uwezo uliopo katika karafuu ni mkubwa sana, na pia hii sarafu ya silver nayo ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuvutia nguvu ya pesa. Kwa hiyo huu mchanganyiko unaoona katika hii glass ni mchanganyiko wenye nguvu kubwa ya ajabu sana. Kama nyumbani kwako kulikuwa na shida ya pesa, aidha hazikai au hazipatikani kabisa, basi huu mchanganyiko katika glass utakusaidia kuweza kuvutia nguvu ya pesa na kufungua milango ya pesa. Pesa zitaanza kutiririka katika maisha yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, utaanza kuona faida kubwa katika biashara yako, jina lako litakuwa, vyanzo vya pesa vitaanza kuongezeka katika maisha yako. Yaani utashangaa tu unaanza kuitwa katika madeal tofauti tofauti, kitu ambacho zamani hakikuwepo. Na halafu watu wengi huwa mnaniuliza, je, hizi pesa za ulimwengu huwa zinakuja kwa njia gani? Pesa zinakuja kwa njia ya kawaida kabisa, sio kwamba zitashuka kutoka mawinguni kama mvua, hapana. Yaani katika biashara unayoifanya utaanza kumake more money. Katika kazi unayoifanya utaanza kupokea mshahara zaidi, au utaanza kupokea vyanzo vingine vya mapato tofauti na hiyo kazi unayoitegemea, katika njia halisia kabisa, njia za kawaida. Yaani kiufupi, mambo yako unayoyaendesha hapa duniani ya kawaida yataanza kukunyookea. Sasa huu mchanganyiko utakuwa unaubadilisha kila baada ya siku 30, kutokana na kwamba hii chumvi iliyopo humu itakuwa inafyonza nguvu mbaya zilizopo ndani ya nyumba yako. Na wakati unabadilisha haya maji utatakiwa kuyamwaga chooni. Zingatia sana kumwaga chooni. Hii sarafu hautaimwaga. Utamwaga maji, sarafu utaiacha, utaweka maji mengine, utaweka pia na sarafu kama tulivyofanya mwanzo. Kisha utaweka haya maji yaendelee kukuproducia nguvu nzuri ndani ya nyumba na kufyonza nguvu mbaya ndani ya nyumba. Ili uweze kupata matokeo mazuri katika spell hizi, inatakiwa uwe na vitu vitatu ndani yako. Kitu cha kwanza ni kuamini katika nguvu za ulimwengu. Kitu cha pili ni kuamini katika nguvu zilizopo ndani yako. Na kitu cha tatu ni kuamini kwamba hili jambo ninalolitekeleza hapa litakwenda kuniletea matokeo mazuri. Kwa wewe ambaye una mashaka sana na hizi nguvu za ulimwengu, unajua watu wengi huwa wanafikiria kwamba nguvu za ulimwengu ni kitu kibaya, labda baadaye itakuja kukukosti, itatakiwa utoe kafara. Hapana my dear. Huu sio uchawi, sio ushirikina na wala sio Freemasons kama ambavyo wengi mmekuwa mkiniuliza. Nguvu za ulimwengu ni nguvu za asili ambazo zilikuwepo tangu dunia ilipokuwa ikiumbwa, na hata Mungu alikuwa akizitumia nguvu hizi katika kuumba dunia na ulimwengu kwa ujumla. Alikuwa akizitumia kwa kutamka, na iwe usiku na mchana, ikawa kweli usiku na mchana, na kuwe na maji pamoja na nchi kavu, na kweli vikatokea. Hizo ndizo nguvu za ulimwengu ambazo pia tunazitumia hapa katika spell hii. Kama ambavyo unaona, tunatumia vitu vya asili, chumvi ya mawe, karafuu, maji ya kawaida. Hivi ni vitu vya asili, hatuchinji mtu, hatuui mtu, hatuui kiumbe chochote. Kwa hiyo kuwa na amani na nguvu za ulimwengu, hakuna madhara yoyote yale yatakayokupata zaidi ya faida lukuki. Watu ambao tayari wameingia katika kuamini nguvu za ulimwengu tayari wamejionea matokeo na shuhuda zinamiminika kila siku. Na fahamu kwamba kama umejikuta umeingia katika channel hii kwa namna moja ama nyingine, fahamu kwamba hujaja hapa kwa bahati mbaya, umeletwa hapa kwa kusudi maalum.
Hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wana kiu ya mabadiliko na wana kiu ya mafanikio katika maisha yao. Kwa hiyo basi, kama upo hapa unatazama hii video, fahamu wewe tayari ni mtu ambaye una mafanikio. Yaani kwa kuamini hivyo tu, wewe tayari ni tajiri, wewe tayari ni mtu ambaye una mafanikio. Na katika channel hii huwa tuna utaratibu wa kujitamkia maneno mazuri, kujitamkia maneno yenye nguvu. Kwa mfano, jitamkie mimi ni tajiri, mimi ni mtu mwenye mafanikio, mimi ni mshindi hapa duniani. Unaweza kutamka kwa kinywa chako au unaweza ukaandika hapo chini katika comment. Na kwa jinsi ambavyo unatamka au kuandika ndivyo ambavyo inakwenda kuwa katika ulimwengu. Zingatia video inayofuata isije kukupita, na ili isiweze kukupita hakikisha una subscribe. Asante sana kwa kunisikiliza.